Mazuri ya serikali, lakini bado changamoto ya maji kwenye jimbo la Momba ni kubwa sana. Na niombe serikali niongeze maswali mawili kama ifuatavyo. Katika vijiji ambavyo umevieleza, tunavyo vijiji 72 na vitongoji 302. Inaonyesha kwamba hata nusu ya vijiji hivyo vitakuwa bado havijapata maji safi na salama. Ombi langu kwa serikali, mnaonaje viko baadhi ya visima ambavyo vilishawahi kuchimbwa nyuma na wakoloni, vilishawahi kuchimbwa nyuma na wamishonari, lakini pia na baadhi ya wakandarasi ambao walikuja kujenga barabara kwenye jimbo la Momba. Nini kauli ya serikali kwenda kuvitembelea visima vile ambavyo vimeshawahi kufanya kazi vizuri huko nyuma, kutokana bado kuna changamoto ya maji, vinaweza vikatusaidia vikawa kama njia nyingine ya mbadala kutatua changamoto ya maji? Swali langu la pili, kwa kuwa baadhi ya vijiji ambavyo vimeonyesha vinayo miradi hiyo ya maji, lakini zipo taasisi kama vituo vya afya, zahanati pamoja na sekondari havipati utoshelevu wa maji, na watoto wetu especially wa kike wameendelea kuteseka sana kufata maji, wakati mwingine zaidi ya kilomita 10. Mfano shule ya sekondari Chikanamlilo, shule ya sekondari Momba, shule ya sekondari Uwanda, shule ya sekondari Vuna, shule ya sekondari Nzoka na shule zingine 13 ambazo ziko ndani ya jimbo la Momba pamoja na zahanati na vituo vya afya kama Kamsamba na Kapele. Nini kauli ya serikali kutuchimbia visima virefu ili taasisi hizi ziweze kujipatia maji yake bila kutegemea kwenye vile vituo ambavyo tunang'ang'aniana na wananchi na havitoshelezi? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Condesa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na kutembelea visima ambavyo ni chakavu, hii ni moja ya jukumu letu na tayari Mheshimiwa Waziri amewaagiza watendaji wote kwenye mikoa yote kwa maana ya regional managers na managing directors, RMs na MDs, wasimamie visima vyote ambavyo ni chakavu, vile ambavyo uwezekano wa kuvirejesha katika hali njema ya kutoa maji safi na salama, vyote viweze kurejeshwa katika hali nzuri. Na kwa jimbo la Momba, sisi kama wizara tumeshaleta milioni 300 kwa ajili ya kuchimba visima virefu. Hivyo visima hivi ambavyo vya kukarabati, lakini uchimbaji wa visima virefu kwenye swali lako la pili la nyongeza, navyo tayari vimeshaanza kufanyiwa kazi katika baadhi ya maeneo. Tayari visima vitano vimeshachimbwa kati ya visima 30. Hivyo nipende tu kukutoa hofu Mheshimiwa mbunge kwamba sisi kama wizara tutakuja kuhakikisha sehemu zote taasisi za serikali ambapo zipo kama zile shule ulizozitaja pamoja na vituo vya afya na hospitali, maji ni lazima yafike, na hiyo ndio moto wa wizara.